Leo hii tumekuwa na mkutano wa chama cha ODM kaunti ya Kakamega, lakini hapo awali tulikuwa tumesema kwamba hatutapeana communication ya ile resolutions ambazo tumefanya kule ndani. Sababu kuu ilikuwa mojawapo ya hiyo resolution ilikuwa inamgusa Mheshimiwa Governor, na ilikuwa ni lazima tumuulize kama atakubali ama atakataa kwanza kabla tutangaze. Kwa hivyo kwanza nataka kuwaeleza kwamba tumekuwa na mkutano ambao umekuwa na wanachama wote kwa constituencies zote na tumeelewana mambo yafuatayo. Kwanza, tunawapigia wanachama wetu, viongozi wa wanachama, shukrani kabisa kutusaidia haswa kushinda kura zote za Kakamega ikiwemo wabunge, MCAs, women rep na governor. Pili, tumeelewana kwamba wadhifa wa Secretary General wa chama Kakamega ulikuwa umeshikiliwa na Bwana Mitalo na sasa utarudishwa kwa yule ambaye alikuwa ameshikilia awali, Mheshimiwa mbunge wa Lugari Bwana Nabii Nabwera. Pili, tumeelewana kwa kauli moja kwamba mimi kwa sababu ya nafasi ambayo nimepewa katika kaunti sitakuwa na nafasi, na pia pakubwa na sihitaji kuegemea upande wote katika siasa, nitarudia kazi yangu ambayo nimepewa. Lakini wanachama wote wameelewana kwa kauli moja kwamba sasa mwenyekiti, wamepropose mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kakamega kuwa Mheshimiwa Fernandes Barasa. Kwa hivyo hiyo ndio pakubwa kile ambacho tumeelewana. Tulikuwa tumesema kwamba tutatangaza baadaye kwa sababu hiyo proposal Mheshimiwa Governor hakuwa anaijua na ilikuwa ni lazima tuzungumze na yeye kwanza atueleze kama anajua. Lakini pia vile vile wanachama wamenichagua mimi kufanya ile mediation, kufanya mazungumzo kati ya Mheshimiwa Governor ambaye sasa ni mwenyekiti na Mheshimiwa Elsie, kwa sababu kidogo kuna tumbo joto kidogo kati ya hao viongozi wawili. Kwa hivyo pakubwa hayo ndio ambayo tumeelewana katika mkutano kwamba mwenyekiti wetu mpya sasa ni Mheshimiwa Fernandes Barasa, mwenye Secretary General wetu mpya ni Mheshimiwa Nabii Nabwera, lakini wanachama wamenipa sasa ruhusa mbele ya Mheshimiwa Elsie Muhanda ambaye amekuwa katika huo mkutano kwamba nitafute njia mwafaka ya kuleta Mheshimiwa Elsie Muhanda na Mheshimiwa Gavana pamoja, wafanye mazungumzo, wasuluhishe shida ambayo wako nayo katika chama, wanachama waendelee kufanya nao kazi kama viongozi wetu ambao tunaheshimu. Hayo ndio tumezungumza.